Bila shaka uko vizuri sana mwana SNS popote pale ulipo. Karibu sana kwenye mazungumzo haya ambayo naamini mpaka yanamalizika utakuwa umejifunza vitu vingi sana. Nipo na Ndahani N Mwenda. Yeye ni msomi wa masuala ya biashara, amesomea IFM pale. Degree yako ilikuwa ya nini?
Nilisoma degree ya masuala ya benki na fedha.
Benki na fedha.
Yeah.
Au sio? Kwa hiyo masuala ya benki na fedha basi yamelala hapa kwa bwana Ndahani. Yeye ameandika kitabu pia ambacho kinaitwa Hisa na Hati Fungani, mwongozo wa uwekezaji kwenye masoko ya hisa. Ni kitabu kinachohusiana na masuala ya hisa na hati fungani. Ni vitu ambavyo tunavisikiaga tu lakini hatujui, wengi wanakuwa hawaelewi vina maana gani. Kwa hiyo nimeona tuzungumze kidogo na Ndahani hapa tuweze kufahamu mawili matatu haya kuhusiana.
Leo ni siku njema tena, siku ya Jumapili. Tunakutana tena katika uchambuzi wa vitabu. Kwa hiyo leo tutakiangalia kitabu kimoja kizuri sana cha mwandishi anaitwa Mr. Ndahani N. Mwenda. Yeye ni msomi wa elimu ya juu kutoka chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Alisomea mambo ya shahada ya benki na fedha, Bachelor of Banking and Finance, 2015 mpaka 2017, lakini hakufanikiwa kuhitimu. Kizuri sana ni kwamba alijiendeleza ile kusoma. Unajua elimu ni pale unapomaliza shule sasa, unapokuwa mtaani na kuendeleza mwenyewe kujisomea na kuendelea kufuatilia baadhi ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni short introduction, na ameandika makala nyingi sana zinazohusiana na mambo ya siasa, mambo ya pesa, uchumi na kadhalika katika magazeti ya Raia Mwema, Rai na Mtanzania. Hiki ni kitabu chake kizuri sana sana, na kama kawaida jamani, tunachambua hivi vitabu ili Watanzania wengi waweze kupata kujua umuhimu wa kujisomea na kujiongezea maarifa, kwa sababu maarifa mengi yapo kwenye vitabu. Na hiki kitabu kinaitwa Hisa na Hati Fungani, mwongozo wa uwekezaji kwenye masoko ya hisa. Kwa hiyo tukiangalia kwenye yaliyomo, kuna sura ya kwanza yenyewe inahusiana na maana na faida za kumiliki hisa, hati fungani na vipande. Kwa hapa anaelezea maana ya hisa, gawio, hati fungani, masharti ya utoaji wa hati fungani, vipande, haki na wajibu, faida na hasara. Sura ya pili ina masoko ya mitaji na dhamana. Sura tatu ina masoko ya mitaji na dhamana ndani ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo hii masoko ya mitaji na dhamana sura ya pili ya dunia nzima, manake atakuelezea mambo ya soko la awali, soko la upili, kuanzisha kwa soko hilo la hisa duniani, anachambua kuhusiana na New York, sio kwa undani, ile juu juu, New York Stock Exchange, Nasdaq, London, Johannesburg, Nigeria, Nairobi, Shanghai, Tokyo, Bombay, Toronto. Sura ya tatu ndo kama hiyo masoko ya mitaji. Sura ya nne ina vigezo na taratibu za kuzingatia kabla ya kuwekeza kwenye hisa. Hivi ni vile vitu ambavyo lazima kama wewe mwekezaji unataka kuwekeza inabidi ujue na uzingatie. Sura tano ni jinsi ya kuorodhesha kampuni katika soko. Kwa hii inahusiana na wale makampuni yanahitaji kuuza hisa zao. Sura ya sita ni Watanzania na uwekezaji. Kwa hii inatuhusu sana sisi Watanzania, tunawekeza vipi, jinsi ya kwenda kuangalia jinsi gani soko la hisa la Dar es Salaam linavyofanya kazi na taratibu za kujiunga na kama hivyo na kwenda kununua hisa na kuuza. Masoko ya sura saba ni masoko ya mitaji na dhamana Afrika. Sura nane inazungumzia watu waliotajirika. Kwa hiyo hapa kuna mifano ya watu nguri na mashuhuri zaidi duniani kama kina Warren Buffett, Jeff Bezos na hao wengine wengine. Kwa hiyo hiki kitabu ni kizuri mno, na hiki kitabu kinawafaa watu wote wale ambao wanataka kujua hivi vitu, hata wale ambao ni ma-expert lakini wanataka kuongeza knowledge kidogo, unaweza kuja ukachukua hiki kitabu. Mimi sana sana ninafuatilia sana soko la hisa la nje. Kwa hiyo nilinunua kitabu hiki hasa ili nijue soko la hisa la ndani, sawa? La nje nipo vizuri sana. Yale masoko ya nje ya New York, London, hizo sehemu zingine hizo, jinsi ya kuuza hisa, zile platform kubwa kubwa zote zile, huko nipo poa, lakini kwa ndani hapa kidogo nilikuwa sijaifuatilia. Kwa hiyo nilinunua hiki kitabu maalum kwa ajili ya kujifunza soko la hisa la Dar es Salaam ya. Okay. Kwa hiyo katika hii sura ya kwanza hapa naelezea maana ya hisa ni nini. Kama jamani hatujui, hisa ni ile hali ya wewe kumiliki sehemu ya kampuni, sawa? Sehemu ya kampuni. Kwa mfano, kampuni ilikuwa inahitaji mtaji, sawa? Wewe una hela lakini kampuni haina hela. Kwa kinachotokea, likaanzishwa soko la hisa duniani. Maanake masoko ya hisa yalianzia muda mrefu sana, miaka 1400 huko. Soko la hisa maana yake ni kwamba kampuni inapeleka pale hisa zake, yani ile sehemu ya umiliki. Mfano, labda tuchukulie mfano kama nyumba. Sasa mimi nahitaji labda kujenga nyumba nyingine. Kwa hiyo naichukua nyumba yangu naigawa vyumba. Kwa hiyo navipeleka vile vyumba sokoni. Kwamba mtu anakuja kupanga, akipanga chumba mimi nachukua hela. Akipanga chumba kingine, kwa vile vyumba vyote vikishapangwa na watu, mimi nachukua ile hela naenda kutengeneza nyumba nyingine. Kwa hiyo mfano wake ni kama huo. Kwa hiyo hapa maana ya hisa ni kwamba mtu ambaye ana kampuni yake anaweka vyumba vyake, anaweka share zake, anaweka stock zake, anaweka sehemu ya umiliki wa kampuni yake kwenye soko. Sawa? Kwa hiyo mtu mwingine mwenye hela, kwa mfano mimi, wewe na watu wengine, wao wanaenda kununua ile sehemu ya umiliki. Wakinunua wanapewa utambulisho, inaitwa hati ya utambulisho, certificate ile ya wewe kununua ile hisa ile kampuni. Ukishanunua ile hisa, maana yake wewe unaonekana kama ni sehemu ya ile kampuni umenunua ile. Kwa hiyo kwa mfano kama umenunua labda hii kampuni ina hisa labda milioni 1. Alafu wewe ukanunua hisa labda 500,000. Kwa hiyo inamaanisha wewe una 50% ya umiliki wa ile kampuni. Kwa hiyo hata kama kuna mtu ambaye alianzisha ile kampuni lakini aliweka kwenye soko la hisa, maana yake wewe unakuwa na umiliki kama yule mwanzilishi. Tena unaweza kumpola hata ule umiliki wake. Sawa guys. Kwa hiyo ndio definition fupi na maelezo mafupi ya kuhusiana na hisa. Yaani hisa ni nini? Kwa hiyo humu anaelezea kuna aina za hisa, kuna hisa za kawaida, kuna hisa za waanzilishi, kuna hisa za kampuni kama kampuni, maanake kuna baadhi ya kampuni kunakuwa na share wanapewa ndani. Hisa za wamiliki ni wale waanzilishi huwa wanakuwaga na share zao. Sawa? Alafu baada ya hisa sasa kuona, tunakuja kuona maana ya gawio. Unajua hii gawio ni ile kwa mfano kampuni imeshatoa hisa zake, sawa? Lakini inaendelea kufanya shughuli zake. Maanake ikitoa hisa, watu si wananunua zile hisa, wakinunua wanatoa zile pesa. Pesa inaingia kwenye kampuni. Kampuni inaamua kuendeleza operations zake za kila siku. Maanake labda hizo zitaongeza stock kubwa, maanake stock ni ule mzigo ambao kama ilikuwa nauza labda kwa mfano kama kampuni ya Coca-Cola ilikuwa nauza soda 10,000, maanake itaongeza kuuza soda labda 50,000. Kwa pale maanake zitapatikana faida kulingana na ile hela ambayo wameitoa kwenye soko la hisa. Ile faida sasa ndo wakianza kuigawanya na kuanza kuwapa wale wamiliki wa hisa, ndo inaitwa gawio. Sawa? Lakini sio lazima ili kampuni itoe gawio. Okay. Kitu kingine tunachokiangalia na kilichoelezewa ni hati fungani. Hati fungani ni kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza ina maana mbili. Kuna treasury bills, alafu kuna treasury bonds. Treasury bills hizi ni zile hati fungani za muda mfupi, maanake chini ya mwaka mmoja. Zenyewe zinaenda kwenye siku za 65, 62, 91, siku 182 mpaka siku 364. Hizi treasury bills au aka bond, hati fungani zenyewe zinakuwa na maanake ni kama mkopo. Yaani kampuni au serikali inazitoa hizi, inakuwa kama mkopo, inatoa mkopo. Kwa hiyo wewe ukienda kuchukua au kununua ile hati fungani moja, inamaanisha kampuni au serikali inakuwa imedaiwa na wewe. Na hati fungani, kila hati fungani huwa ina bei yake. Zingine milioni 5, zingine milioni 10. Kuna hati fungani hadi za milioni 200, milioni 500, bilioni. Sawa? Na hizi treasury bills za muda mfupi huwa zina asilimia ambayo wanaita coupon rate. Yenyewe huwa ina 3%, ina 5% na ina 9% kulingana na ule muda ambao hiyo hati fungani itakapoiva. Na ya pili inaitwa treasury bonds. Hii treasury bonds ni ile hati fungani ya muda mrefu ambayo hii inachukua manake miaka 3, miaka 5, 10, 15 mpaka miaka 20. Kwa hiyo nayo hii inakuwaga na ile hiyo wanaita ile rates zake zile coupon rate yake, yani ile riba ambayo unapata. Riba unapata kwa sababu ni mkopo, umemkopesha mtu, lakini ule mkopo wa riba tunasema. Kwa kama serikali au kampuni yoyote ikitoa inategemea na ile miaka. Kwa hiyo kuna nyingine ina 7%, zingine zina 9%, 10, 11, 13. Hizi asilimia zinaenda kulingana na umri wa miaka. Maana kama miaka 3 7%, miaka 5 9%, miaka 7 10%, miaka 15 11%, miaka 20 ndio asilimia mpaka 20, zingine 15, sawa? Okay.
Kitu kingine ambacho tunaendelea nacho ambacho wamekielezea humu, okay, kitu kingine ambacho tunaendelea nacho hiki kinahusiana na vipande. Unajua vipande watu wengi hawavijui. Wengi wanajua kuhusiana na hisa, wengine wanajua kuhusiana na bondi. Bondi, treasury bills na treasury bonds. Treasury bonds ndio hizo wengi wanajua bondi, bondi, bondi kwa sababu ni zile za muda mrefu. Vipande hivi ni uwekezaji wa vipande, ni moja kati ya uwekezaji wenye faida katika masoko ya mitaji na dhamana. Uwekezaji huu ni wa kipekee kwa sababu una uhusiano wanaita collective investment scheme, yani ni uwekezaji wa pamoja, yani kwamba mnakuwa watu wengi mnawekeza sehemu moja, tofauti na ile ya hisa ambayo wewe kama wewe unaenda kununua hisa moja, lakini hii watu mnakuwa mnachangia kidogo kidogo. Sasa bora kwamba mtu mmoja labda ananunua hisa moja kwa shilingi 200, yenyewe hii zinachukua zile hela zenu zote zinaenda kuwekezwa. Yaani unachukua kwa mfano kama nyinyi mpo watu 50,000 au milioni 1, mnachangia, kila mtu atachangia ile unit moja, wanasema kipande kimoja mnanunua kwa shilingi ngapi. Yaani zipo kama share, lakini zenyewe zina tofauti kwa sababu zinanunuliwa kwa pamoja, ndio maana zinaitwa unit. Lakini kama share tu, unavonunua ni kama share. Kwa hiyo ukinunua kipande kimoja, vipande viwili, inategemea ni vipande vingapi. Kipindi cha nyuma walikuwa wanauza kipande kimoja kimoja, lakini kwa sasa hivi wanauza vipande vingi. Sawa? Yaani unauza vipande vingi, kwamba wanauza vipande kuanzia 10,000 kwenda mbele. Kipindi cha nyuma walikuwa wanauza hata 5,000, 2,000, 3,000. Na sehemu ambayo hiki kitu kinafanyika vipande ni kuna kwa Tanzania uwekezaji wa vipande au unit unasimamiwa na taasisi itwayo Kampuni ya Mifuko ya Uwekezaji wa Pamoja. Sawa? Kampuni ya Mifuko ya Uwekezaji wa Pamoja aka UTT AMIS. Kwa kirefu ni Unit Trust of Tanzania Asset Management and Investors Services. Kwa hiyo kwa wale watu watakaohitaji kujua sana hiki kitu, nitakielezea sana katika kitabu changu ambacho nitakitoa ndani ya mwaka ujao tukijaliwa, mwaka 2020, kuhusiana na kusave na kuinvest. Tuta dig deep kwenye hii kitu kwa sababu hii kitu inafanya watu wengi sana wanakuwa matajiri, afu watu wengine wanakaa mtaani tu hawajui chochote kinachoendelea, kati kitu inatoa faida nzuri sana. Okay, kwa hiyo hii UTT nayo ina mifuko yake. Ina mifuko kama mitano hivi. Mfuko wa kwanza ni Umoja Fund, yenyewe unahusiana na watu ambao wanawekeza kwa pamoja. Kuna nyingine Wekeza Maisha, hii ipo kama bima vile. Alafu kuna Watoto Fund kwa ajili ya kuwekea watoto ada za shule zile na vitu vingine kama hivyo. Alafu kuna Jikimu Fund, alafu nyingine inaitwa Liquid au Kwasi Fund, hii yenyewe ni ile kwa ajili ya kutengeneza extra income yani. Lakini hii huwa inaanziaga, humu hajaiweka inaanzia shilingi ngapi na kuelewesha. Yeye hajaiweka hii. Kwa Mr. Ndahani Mwenda, kama unasikiliza hii nani, unasikiliza hii huu uchambuzi kwenye Liquid Fund Ukwasi haukuweka kima cha chini ni shilingi ngapi, lakini hii huaga ni milioni 5. Hii hapa investment hii inakuwaga milioni 5 kima chake cha chini. Bond fund hii ndio iliwekwa mwaka jana, tarehe 16 Septemba mwaka 2019 mpaka tarehe 15 Oktoba. Kwa hiyo badala ya wewe kwenda kununua bondi za serikali ambazo za milioni 100 au milioni 200, hapa unaenda kununua bondi ambayo inaanzia kuanzia shilingi 50,000. Kwa hiyo kuna ile bondi ya kuanzia shilingi 50,000, kuna nyingine bondi ya kuanzia milioni 5 na hivyo vitu kama hivyo ambavyo unatoka kwa utaratibu wa unit. Sawa jamani. Unit umeona nimeongelea kiundani kidogo kwa sababu mimi nawekeza sana kwenye unit kuliko kwenye hisa. Kwa hiyo unakuja kukuta vitu kama hivi amevielezea vyote. Kuna baadhi ya watu vitabu vyao hii unit hawajaiandika hii, hawajaielezea, na wengine hata hawajui inafanyaje kazi. Okay guys. Kwa hiyo baada ya vitu vyote vizuri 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 tumeviona, afu tunaangalia sasa faida na hasara za kumiliki hisa na hati fungani. Kwa hiyo ya kwanza tunaanza na faida. Faida gawio kama tulivyosema jamani, ni ile kampuni inapata faida baada ya kuchukua mitaji, ikifanya biashara yake ndani ya ule mwaka, kuna faida inayotoka. Kwa ile faida ambayo inatoka sasa ndo wanaangalia. Kwa mfano kama labda tumepata faida ya bilioni 10. Sasa bilioni 10, je, hisa zetu, wana hisa zetu wametoa labda hisa ngapi? Labda bilioni 10, hisa zetu wana hisa wamenunua hisa za labda milioni 100. Kwa pale wanagawanya, wanakuja kugundua kwamba kumbe kila hisa moja inatakiwa upate labda shilingi 100. Kwa kila mtu mwenye hisa moja anapewa shilingi 100 100. Sawa? Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ina ongezeko la mtaji au ongezeko la thamani. Hii inahusika kwa mfano wewe hisa yako ya kwanza ulinunua labda shilingi 100 mfano, Hisa za CRDB za kipindi cha nyuma zilikuwa zinauzwa sijui shilingi 30. Umeona? Sasa hizi zimepanda mpaka zinafika labda 800 kwa buku 1000 au 2000 au ngapi, sawa? Kwa ile ni faida, inamaanisha wewe sasa hizi ukiuza unapata faida zaidi ya shilingi 200 au 300. Hiyo ni moja. Sasa kama una hisa 100,000, umeona hela yake unayopiga hapo, unakuta una hela nyingi sana. Kingine, usalama wa fedha zako, kwa sababu hii soko la hisa la Dar es Salaam, kama uuzaji wa hisa yenyewe unafadhiliwa au kuna vyombo ambavyo vinasimamia BRELA, CMSA, au wale ndio wanahusika na kusimamia na mitaji na nini, pamoja na DSE yenyewe, sawa? Kwa hiyo fedha zako zinakuwa zipo salama. Urithi, hisa unaweza kuirithi, unaweza kumrithisha mtoto wako, inakuwa kama amana, kupata muda wa kufanya shughuli zingine, wewe una invest kule, unaendelea na shughuli zako. Punguzo la kodi. Unajua kampuni inapunguziwa 5% katika ile corporate tax, baada ya kulipa 30% inalipa 25%. Riba, tunajua unapata riba kwa upande vipande, faida hutegemea aina ya mpango. Kwa hiyo kwenye vile vipande inategemea na mpango gani ambao umeingia kulingana na ile mifuko. Unafuu wa bei za hisa. Okay, sometimes hisa zinakuwa na bei nzuri, unanunua ikiwa bei chini na unaenda kuuza ikiwa bei juu. Urahisi wa kununua na kuuza, akiba, malipo kama kawaida, mtu anaweza akalipa baada ya kulipwa pesa na akalipwa hisa. Kwa hiyo hizo ndo faida ambazo tumeziona kwenye hisa. Lakini hapa kulikuwa na hii, kuna hii asilimia. Kwa mfano kwa muuzaji, punguzo la kodi. Kwa muuzaji yeye baada ya kulipa 10% huwa analipa 5%. Nilielezea tu kwenye corporate tax. Kwa hiyo hasara, hakuna biashara ambayo isiyokuwa na hasara. Hasara yake kukosa gawio. Kwa hiyo jamani, gawio tumeliona pale kama ni, lakini mara nyingi sio lazima kampuni itoe gawio. Kingine, kushuka kwa bei ya hisa, sometimes hisa zingine huwa zinashuka. Kwa mfano hapo alitoa mfano wa Acacia PLC. Unajua kipindi kile ilivyokuwa anagombana Magufuli alivyoingia madarakani, Acacia hisa zake zilikuwa zinanunuliwa 12,000 zikashuka mpaka shilingi 3,000. Kwa wale ambao walinunua kipindi kile walipata hasara kubwa sana. Na kampuni ya Apple nayo ilifanya hiki kitu. Sawa? Kuna hii ndege ya Air Max, Boeing zile 737 Max 8 nazo hisa zake zilishuka. Hapo yule jamaa alikuwa ambaye yupo kwenye design alivyotoka kaanzisha kampuni yake na hizo hisa zake zilishuka. Viwango vya riba na hati fungani. Kwa hiyo sometimes kuna hivi viwango huwa vinashuka bei navyo vinashusha. Utakuta watu wanakimbilia kwenye hati fungani afu wanaziacha hisa. Mfumuko wa bei nao huwa unachangia kushusha bei yake. Kukosekana kwa wanunuzi wa hisa, muda mwingine maisha yanakuwa magumu, watu hawawezi kwenda kuwekeza kwenye hisa au kununua hisa. Maana yake mtu ananunua hisa pale ambapo ana extra income. Extra income ikiwa imekosekana, hawezi kununua hisa. Kukosa malipo sometimes hiyo inatokea, kampuni kufilisika. Ikifilisika, kinachotokea mtu wa kwanza anayelipwa ni yule mtu wa bondi. Alafu unakuja nyinyi watu wa hisa, kwa sababu nyinyi hisa ni wawekezaji. Bondi ni deni, sawa? Ehe. Kwa hiyo unaweza kushangaa waliolipwa wa bondi tupu, kampuni ile ikaisha, kwa nyinyi mkapata hasara. Lakini hapa akatoa ushauri, anasema baada ya kujifunza kuhusu faida na hasara za kuwekeza katika dhamana za fedha, mwekezaji anashauriwa kutowekeza kwa hisia ama kwa kufuata mkumbo. Mwekezaji anapaswa kujielimisha kuhusu uwekezaji wa aina hii, apate ushauri wa kitaalamu kutoka kwa wataalamu wa masoko ya hisa. Jinsi ya kuepuka na kupunguza hasara katika uwekezaji wa dhamana za fedha. Utajifunza zaidi katika sura ya 4 ya kitabu hiki. Vipo vigezo, taratibu na hatua za kufuata kabla ya kuwekeza zimefafanuliwa kinaga ubaga. Kwa hiyo huko mbele sasa kwenye hizo sura zinazofuata ameelezea jinsi gani ya hiki kitabu ni kikubwa sana, siwezi kukava kote. Hapa tumekava zile sehemu nzuri na nyepesi kwa mtu wowote wa kawaida yule kuelewa. Kwa hiyo ukishaelewa hizi inakuwa ni rahisi hata wewe kwenda kufanya maamuzi ya haya. Tumeona tumeelewesha jinsi gani ya masoko jinsi yalivyo. Kwenye sura ya pili hapa anaelezea maana ya masoko ya mitaji na soko ya fedha. Masoko ya mitaji ni ile sehemu ambayo makampuni yote yanakuja kuna nini? Masoko ya mitaji ni masoko ya fedha ambayo dhamana za muda mrefu na za muda mfupi zote huwa zinajumuishwa pamoja. Lakini masoko ya fedha yenyewe inaangalia tu zile CD au Certificate of Deposit, ile sehemu ya kupata dhamana za muda mfupi. Kwa mfano miezi 35, siku 35, 91, 182 na siku 364. Kwa hiyo guys, hiki ni kitabu kizuri kizuri sana sana sana. Inabidi mjifunze na muweze kukipata, manake kinaelezea vitu vingi sana.
Hapa tumechambua tu baadhi ya vitu na tumeangalia maana ya hisa, gawio ya hatifungani, masharti ya utoaji, masharti tukaangalia na vipande na tumeangalia na faida na hasara. Kwa huku kuna vitu vingi ambavyo nimevielezesha katika yale utangulizi wetu tulikuwa tunaofanya. Na katika mambo ya hisa na hatifungani tutaendelea nayo kwa sababu tuna kitengo humu kinachohusiana na kusave na kuinvest. Kwa hiyo tutakuja kuona jinsi gani ambayo tunaweza tukasave, tunaweza tukainvest kwenye hisa, tutaangalia hati fungani, tutaangalia na hivyo vitu vingine vyote na jinsi gani mtu anaweza akapata manufaa kulingana na sehemu gani ambayo atakaenda yeye kuwekeza. Kwa wale wote ambao wanahitaji hiki kitu ambacho wanatakiwa wakipate, kitabu kizuri sana, kitamfanya mtu aelewe kiundani. Yaani kimeingia deep zaidi, kinakuelewesha masoko ya nje, kinakuelewesha na masoko ya ndani. Kwa hiyo big up sana brother Mr. Ndahani kwa kutoa elimu hii, na hivi ndio vitu ambavyo tunavihitaji kwa watu wasomi, na tunatakiwa tujifunze na tuendelee zaidi kujifunza. Tuache yale mambo ya kwenda kuwekeza kwa Mr. Kuku na kuwekeza kwenye QNet. Kule hamna nani yoyote. Kule ni ile faida ya muda mfupi tu ambayo unaitaka. Have a nice day guys. Welcome.